Ni kwamba tarehe 6 Januari 2024 majira ya saa 12 jioni, bwana mmoja anaitwa Lingson Mchepaje Wega, huyu mtu ana miaka 60, aliwatuma watoto wake wawili ambao mmoja anaitwa Samia Lingston Wega, mvulana na miaka 14, anasoma darasa la 5, na mwingine anaitwa Elisia Lingston Wega na miaka 9, huyo ni mtoto wa kike, kwenda kusaga mahindi. Lakini watoto hao hawakurejea nyumbani. Kesho yake tarehe 7 Januari 2024 majira ya saa 1 asubuhi, watoto hao walikutwa katika mto unaotenganisha kijiji cha Bara na Ikonya wakiwa wamefariki. Kwa maana kwamba watoto hao walikuwa wamesombwa na maji na kupelekea vifo vyao. Tulishatoa tahadhari kwamba katika mkoa wa Songwe kumekuwa na matukio ambayo watoto wanasombwa na maji au wanadumbukia kwenye mashimo yenye maji ambayo yameachwa na hawa watu ambao aidha wanachimba kwa ajili ya kuchota maji au kwa ajili ya kutengenezea matofali. Tukasema kwamba wazazi wachukue tahadhari kuhakikisha kwamba mashimo hayo hasa kipindi cha mvua yanakuwa yamefukiwa, lakini wakati huu wa mvua kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba watoto wao aidha wanakwenda shule au wametuma maeneo tofauti, wanahakikisha kwamba aidha wanakuwa nao au wanatoa tahadhari watoto hao wasiingie kwenye mito au mashimo au madimbwi, aidha kuogelea au kuvuka, kwa sababu inapelekea watoto wengi kupoteza maisha kwa sababu ya kusombwa na maji. Lakini ukiangalia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, tena mvua kubwa. Kwa hiyo mito inaendelea kujaa maji na madimbwi yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Sisi hatupendi kila mara kusikia taarifa za watoto wamesombwa na maji au wamekufa maji kwa sababu ya uzembe wa wazazi. Kwa hiyo nitoe rai, wazazi waendelee kusimama imara kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama hasa kipindi hiki cha mvua kubwa. Asanteni kunisikiliza.